Mawe.
Tuko live Azam TV. Tuko live.
Nipo na moja ya bondia ambaye si mwingine ni Nasibu Abdul. Mambo vipi?
Poa poa, inakuwa.
Pole na hongera kwa mchezo.
Asante, nashukuru.
Amekushinda nini mpinzani wako?
Si mnaona cutting kichwa ndio kimetoa mchezoni, lakini yote kwa yote nadhani nimecheza mchezo mzuri. Kikubwa mimi napendaga mashabiki wangu wafurahi tu. Kama amelizika mashabiki zangu basi hakuna tatizo, nitajipanga tena na niweze kupata ushindi.
Pambano lijalo utajipangaje?
Nitajipanga kama nilivyojipanga tu, kwa sababu sijafanya makosa pale nilipo.
Hatujapigwa. Huyu si mwingine ni Nasibu Abdul, tukutane naye katika pambano lijalo. Hii ni na mda wa boxing, nipo na bingwa, si mwingine ni Ibrahim Class. Mambo vipi?
Mambo poa.
Inakuwaje?
Eh bwana, ni mia mia.
Pole na hongera kwa mchezo.
Asante sana, ndio kazi yetu.
Ilikupa wakati gani kumkabili mpinzani wako? Maana naona alikuwa kama ni mgumu fulani hivi.
Ana ugumu wote yule. Anasema bongo sparring lakini ana ugumu. Mimi kabisa nitampiga kwa sababu hata wale watu washaji waliobeti ndio mwanangu tumebeti kuna hela tumebeti kama nyinyi chukueni hela kabisa mbele na wapeni keni mfukoni. Na mkija hapa kuangalia ngumi mje na matokeo mfukoni kwa sababu namjua. Mimi bondia nikisaini naye ndio nimesaini kukupiga, sio nimesaini kupigana. Nimesaini kukupiga.
Unatamani game ijayo kama ikitokea unatamani kupigana na nani?
Bwana, mimi mtu yoyote, mimi kama Simba nina njaa, nikiona njaa kwa hiyo nakula hata swala panya nakula na kanyaga twende. Kwa hiyo sichagui mtu.
Kwa unawaahidi nini mashabiki zako katika game inayofuata?
Nachoahidi kwa mashabiki zangu kwa ndio inakuja kwamba waje, kwa sababu nategemea kupata bondia wa nje, nikasema mtu wa nje. Kwa hiyo waje kwa wingi, nitaonyesha burudani nzuri.
Huyo bondia wa nje unatamani awe nani?
Yoyote mimi, hata kija yani yoyote, hata paki yao akija yani tunaenda. Afagiliwi mtu.
Kama unavyoona shangwe zinaendelea kulindima ndani ya uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Nimetoka kupiga stori mbili tatu na moja ya bondia aliyetoka kushuka hivi sasa hivi ni si mwingine ni Nasib Ramadhani, ameonekana kushindwa na mshindi amepatikana ni Ibrahim Classic ndiye ameibuka na ushindi. Na hii ni Medani TV, endelea kutufuatilia kipindi chetu cha Medani TV. Asante sana.